Mzee mmoja alikuwa amefuga ndege wake wengi sana, ndege wengi sana. Na kumbuka, ndege unapozifuga unazifunga ndani ya cage, ka upango ambako tunaita cage. Sasa siku moja akajisikia kwamba anataka kuwaachia hao ndege zake. Akasema, hizi ndege kuendelea kuzifuga ndani ya hizi cage nafikiri sio kitu kizuri. Nataka hizi ndege ni waache waende kuwa huru katika maisha yao kawaida. Kumbuka, ndege ameumbwa kuruka, kujitafutia chakula, kujitafutia wapi atajenga kiota chake, kujitafutia wapi ataenda kuenjoy kwenye maua mazuri. Hiyo ndo nature ya ndege, hivyo ndo alivyoumbwa. Sasa mzee akagundua kwamba yawezekana hizi ndege mimi ninazifunga humu ndani, acha niziachie zikaishi maisha yao, baada ya kuzifunga kwa muda mrefu sana, na zilikuwa ndege nyingi sana. Sasa alipofungua tu mlango wa ile cage, alipofungua ule mlango tu, kuna ndege makundi matatu yalijitofautisha pale. Kundi ya kwanza ambayo tunaita ni kundi A ya zile ndege zilikataa kutoka ndani ya ile cage, licha ya kwamba zilikuwa zimenyimwa uhuru kwa muda mrefu, zile ndege zilikataa kutoka. Kundi ya pili ya hizo ndege ziliruka kwa furaha zikaenda mbali, lakini mwisho wa siku zikarudi tena zenyewe ndani ya cage na kujifungia. Na maana yule mzee ali experience siku hiyo somo ya ajabu sana katika maisha yake. Ashindwa kuelewa hizi tena zilienda tena zinarudi vipi, na hao wengine mimi nimeshafungua cage hapa wanakataa kutoka. Lakini kuna kundi ya tatu ambayo ni kundi C. Naomba hizi kundi uzizingatie kwa sababu hapo kuna somo utajifunza. Kundi C ni ndege ambao walienda kwa furaha na wakuweza kurudi tena ndani ya cage. Ina maana kwamba kuna kundi ambayo walikataa kutoka, kuna kundi ambao walitoka wakaenda tena wakarudi na wakajifungilia, na wengine ambao walienda wakuweza kurudi tena. Bena muhimu.
Makalata.
Sasa hii inashangaza, hata na wewe inakushangaza kwanza kidogo.
Sio rahisi.
Kwa hiyo hapo tunaingia ndani ya falsafa. Tujifunze sasa, kwa nini ndege A hawakutoka? Tujifunze nyuma ya mawazo yao, nyuma ya maamuzi yao kulikuwa nini? Ndio maana ya falsafa. Tujiulize kwa nini ndege B walitoka lakini wakarudi na wakajifungilia, sema bwana, kumbe ndio sisi tunarudi bwana. Na kwa nini ndege C walitoka na wakurudi tena? Kwa nini? Tuanze na ndege A. Tuanze na ndege A. Naona nafikiri tumepata picha ya mambo mengi sana. Sasa kitu ambacho kilituma ndege A wamekataa kutoka ndani ya cage ni kwa sababu wanaogopa maisha mapya ndani ya mazingira mapya. Wanaogopa maisha mapya ndani ya mazingira mapya. Kumbuka, maisha mapya maana yake ni tabia mpya. Unapoanza maisha mapya, ina maana umeanza tabia mpya. Na subiri nikukumbushe, haya ndio makundi matatu ya watu ambao tunaishi ndani ya diaspora leo. Haya ndio makundi matatu ya watu ambao tunaishi ndani ya diaspora. Watu wote ambao tumetoka nyumbani tunaishi hapa, tunaishi ndani ya haya makundi matatu. Kuna kundi ya watu ambao ni ndege A, wamekataa kutoka. Wapi? Kuna watu wako Marekani bado wanaishi Nyarugusu mpaka leo.
Kweli.
Unaelewa wewe?
Imakalata.
Kuna watu wako Marekani mpaka leo wanaishi Nyarugusu, wanaishi Kakuma, wanaishi sijui Mozambiki, wanaishi huko na huko.
Walima.
Kwa sababu shida sio unapatikana wapi, shida fikra zako ziko
Ziko wapi?
Hiyo ndio shida. Na ndio maana hawa jamaa wanapata shida sana muhimu yao ya life insurance. Na bado ni shida. Tutaingia huko baadaye. Sasa kwa hiyo shida ya kwanza ni kwamba wanaogopa kuanza maisha mapya ndani ya eneo mpya. Ndio maana walijifungia ndani ya cage. Sasa tutoke huko. Tumeshazoea kupewa chakula hapa kila siku. Hatuwezi kwenda huko. Wamekataa.
Wale ndege katika maisha ya kawaida ni watu ambao wako hivyo, wanashindwa, wamekataa kubadili tabia zao. Ni watu ambao wako ndani ya comfort zone. Sijui kama ushawahi kusikia hii term.
Yes.
Comfort zone ni eneo ya kuridhika. Sema mimi siwezi tena vitu vingine, yani hapa ndo hapa tu eta vile bwana tu mimi no hivi no hapa hapa.
Toshikivela betu wabino.
Ibi tokyulama bino.
Ndio kiwa no eta vile bwana.
Eh?
Nilikuwa ni food stamp wanu
Warizika nili food stamp.
Kwa ni food stamp eta vile bwana.
ina kazi.
Ola ola.
Itakachwa.
Hiyo ni tatizo ya kwanza ya hizi ndege, na ni watu wengi ambao tuko hivi. Kwa hiyo ni watu ambao hawapendi kuchukua riski ndani ya maisha. Kumbuka kuna watu, mimi ukiangalia huku ku Facebook kuna mambo msijui nyewe mnaangalia nini ku Facebook. Lakini naonaga kuna vijana wa wazungu wanafanya mambo ya ajabu sana. Na huku mabaiskeli unakuta mtu anaruka sehemu ambayo sasa huyu jamaa anaumia kwa nini? Ni watu ambao wanajua kuchukua riski za maisha. Kuna mtu nilisikia alikuwa anapanda mahitaji na mikono hivi, anapanda panda gusa hivi, anaenda mbali mpaka kule.
Malezi naye.
Sasa unasema huyu jamaa anafanya nini?
Anacheza na maisha.
Ni watu ambao wanajua kuchukua riski za maisha.
Cheza na maisha. Risk taking.
Sisi tumekataa riski. Nakumbuka kuna nani hizi uma business wa mingi mingi unakuwekwa kwa mitandao hizi. Kuna mtu anatia $20,000. Nini? Mu business. Anachukua nini yule jamaa? Anachukua risk. Kwa sababu hujui chance inatoka wapi katika maisha. Sisi tunakwepa obe yale elfu tatu leo
Baso joto wiba.
Kuchukua riski ndani ya maisha. Tunakataa maisha mapya.
Amen.
Tunapenda maisha yale yale tu. Beramu ewa.
Imakala.
Ndege A. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni watu au ni ndege ambao ziko na kitu tunaita broken spirit. Na hii sasa mimi kwangu mimi huwa inaniumiza sana broken spirit. Broken spirit maana yake nini? Ina maana kwamba umekata tamaa ku high level, ku level ya mwisho. Na kusema kwamba hakuna ambacho kinaweza kubadilika ndani ya maisha yetu. Ndani ya maisha yangu hakuna ambacho kinaweza kubadilika. Ndani ya maisha yetu kama Wabembe hakuna kitu kinaweza kubadilika. Tuko hivi jinsi tuko hapa mpaka milele. Kwa hiyo hata tu tukae zetu ndani ya cage. Wale ndege wakasema hatuwezi kwenda popote. Shida nini? Bako na broken spirit. Umekata tamaa kwa kiwango ambacho unasema kwamba acha tu vikue tu hivi ndio gisi viko, hakuna kitu tunaweza fanya.
Mbona?
Five.
Ina maana ukiwa na broken spirit una block creativity. Hauwezi kuwa mbunifu katika maisha yako. Hauwezi kubuni kitu chochote na kikafanya mambo makubwa. Unaamini kwamba hakuna ambacho kinaweza kuwezekana hata ufanye nini. Ndio maana ya broken spirit. Kwa hiyo unaamua kwamba nitakuwa zangu mtu wa hivi tu, acha vingine vikue tu hivyo. Ametoleo.
Toleo tata.
Toleo.
Namo yeye mwabe.
Imakala.
Imakala.
Sasa tukiwa na hii hali hii, hata tukifanya nini, hata tukue banani, hatutafika mahali. Tutabakia ndani ya comfort zone pale pale. Usikubali hata siku moja usema sema hivi tokyo obano sema no no no.
Ne.
Ukisema hivi ina maana kwamba una block nguvu ya creativity ndani mwako. Hauwezi kuwa mbunifu, hautabuni mbinu za kutoka. Kwa nini? Umeshajihalalishia wewe mwenyewe kwamba hakuna ambacho kinawezekana. Na ndio maana wale ndege walikataa kutoka kwa sababu hawaoni mbele yao, hawaoni kwamba kuna kitu ambacho kingine wanaweza kufanya katika maisha yao. Hawaoni mwangaza. Wanafikiri kwamba mambo yameishia. Lakini mugore ba modo biro musuku na uwezo iumya biro byose bya emusi bitu bya luzi tu akili. Tukitulia tunapata creative, tusikate tamaa. Tuamini kwamba siku moja tunaweza kucreate njia ya kutoka na tutakuwa vizuri. Lakini tukiamini kwamba hatuwezi kufanya chochote kwa sababu fulani ameshaharibu miaka 5 hivi bako hivi, ina maana kwamba hakuna kitu ambacho tutaweza kufanya. Broken spirit. Tunatakiwa kupingana na hicho kitu. Bena mwe
Imakala tata.
Na broken spirit ina maana kwa licha ya opportunity zote ambazo zinatokea, basi ushaamini kwamba uwezi. Bio vingi wana. Bio vingi hata hey, toya ole mbemba kiweta vivyo, mbemba takiwa vivyo. Mbemba kiwa vivyo. Kwa hiyo hali hakuna sehemu ambapo tutabaki ndani ya cage. Kumbuka ndani ya cage sio mazingira yetu.
Ambayo kuna greatness au ukubwa wetu ndani ya cage. Kwa sababu nini? Pale tuko irresponsible. Kuna mtu mwingine ambaye anakuja kutupatia chakula. Kwa pamoja, ndugu zangu. Asante sana. Kwa hiyo wewe hutaona opportunity hata siku hata moja, kwa sababu uko na broken spirit. Sasa tusome falsafa ya ndege B. Wao walitoka, lakini baada ya muda mchache kule, sijui kama waliona nini, labda wewe ushaona, walirudi tena kwa kasi, kufika wakafunga mlango. Asa huko hapana.
Kule tochi.
Tunaanza kuona hao watu. Sasa shida ni nini? Kwa nini walifanya hivyo hao ndege? Kitu cha kwanza, walishindwa kuelewa kwamba maisha ndani ya cage ni tofauti na maisha nje ya cage. Walishindwa kuelewa kwamba maisha ndani ya cage ni tofauti na maisha nje ya cage. Maisha Fizi ni tofauti na maisha Marekani.
Kana.
Mambo mawili tofauti. Mambo mawili tofauti. Ina maana kwamba leo hao watu wa mabusiness, unaweza ingiza mtu business leo, kuna maisha yake kabla ya business. Inawezekana alikuwa anagusa chupa sana, lakini unapomleta ndani ya business anapenda aendelee kugusa chupa. Huyu mtu ataweza kurecruit hata mtu mmoja? Haitawezekana. Sisi kule tumezoea kukaa vijiweni kule nyumbani, hakuna vya ajabu ya kufanya. Siri tu ukikosa hizi kazi za mashirika unakosa creativity ya kujiajiri. Utaamka asubuhi unaenda kijiweni, unapiga story, unakula chakula, unarudi hivyo na hivyo, siku inaenda. Sasa unashindwa kuelewa kwamba maisha ndani ya Nyarugusu ni tofauti na maisha Marekani. Unatakiwa hapa upambane zaidi ili kutoboa. Kama upendi kuwa mtu wa kawaida, average person, unatakiwa kuwa mtu mkubwa, unafanya mambo makubwa. Ili kufanya hayo mambo, lazima uelewe kwamba hapa kuna extra power anatakiwa kutumikisha, creativity. Sasa unaposhindwa kuelewa kwamba maisha hapa ni tofauti na hapa, lazima utafanya mistake. Na sasa walifanya nini? Wale ndege walipotoka, tuambizane sasa. Kufika kule hakuna mtu ambaye anakuja kuwapa chakula.
Hamna msimamizi.
Ndio hivi. Ah, Il faut wajitafutie chakula, watafute watalala wapi?
Hakuna food step.
Ah, hapa hapana.
Tennessee alonda.
Wakarudi.
Tunaweza mwana maisha.
Tennessee alonda.
Malamba.
Irresponsibility. Ndio term nataka tujifunze hapa. Irresponsibility. Na iko tofauti. Responsibility ni kujua kile kitu ambacho unalazimika kufanya. Hailishi kama unapenda au upendi, lazima ukifanye. Kama vile kupeleka mtoto wako shuleni.
Master.
Yaani hiyo hata kama uko na usingizi lazima uamke. Lazima uende. Nimochimba.
Mami shomo ya Mami shomo ya washola.
Lazima uwe nani ishoe, unawashoa. Lazima uende, responsibility.
Yellow.
Sasa tatizo ni kwamba wanapofika kule nje wanajikuta kwamba wanatakiwa wawe responsible wa maisha yao.
Let me be all yellow.
Hakuna tena mtu akuja kupatia chakula. Na ndio maana watu wengi wanakuwa wanapenda kuwa maslave kuliko kuwa huru. Uhuru unaomba nguvu zaidi, discipline, kuliko kuwa slave. Ukikuwa slave uko hapo, uko mkambi, nani wanakupokesha mheshimiwa rangi. Kuwa kuna sehemu ambapo ukifika lazima utumie akili yako ili upate, na inakuwa ni shida zaidi. Ndio maana watu wengi wanaendelea kupenda kuwa slave au kuwa nani, watumwa kuliko kuwa watu wa kujisimamia. Na ndio maana ni vigumu pia kujisimamia, kwa sababu kujisimamia inaomba discipline zaidi. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Tuko matata.
Sasa hichi ndio kitu ambacho mistake walifanya. Walipofika nje walipenda kuendelea kuwa irresponsible. Wakakuta hapana, hapa turudi. Kule kuna mtu hapa atakuwa anatupatia chakula. Wakarudi. Hawa ni wakina nani? Ni watu ambao anakianzisha business leo.
Yo.
Si ameingia ndani ya business. Kukuta mambo ya business ndio hivi. Muda kidogo ana give up. Anakata tamaa, anaviacha, anafikiri kwamba mambo yatakuwa easy. Hakuna kitu kiko easy maisha. Lazima upambane ili upate. Kwa ni watu ambao wanafanya vitu kwa muda mfupi, alafu wanaviacha, wanarudi tena kwenye hali zao za nini? Za zamani. Ile hali ya zamani ndio cage ambayo tunaizungumza. Wanarudi kwenye tabia zao za zamani. Wana hapa, mimi naacha kitu fulani, naacha, naacha, naacha. Okay. Akishaacha kwa muda mfupi tena anashindwa na ile hali ambayo alitaka kuichukua, tena anarudi kwenye hali yake ya zamani.
Baba. Shina basha.
Hicho ni cha kwanza, walishindwa kuelewa kwamba maisha ndani ya cage ni tofauti na maisha ndani ya cage. Na kumbuka, yote ni tabia, unatakiwa ubadili tabia zako. Kitu cha pili, wako na low mental toughness. Ina maana kwamba uimara wa ubongo wao wa kuhimili changamoto na vishindo vya maisha ni mdogo sana kwao, ndio maana walirudi. Unapoanza business usifikiri kwamba kila kitu kitaenda smoothly.
Yes.
Unaona kama huyu bwana jana alinifurahisha, aliniambia kuhusu hii business ya LSS kama vitu gani?
LSSC.
Ya hiyo ya makinga kinga hii. Anasema kwamba mimi niko mle ndani lakini najua siku moja mambo yanaweza kublock kule. Kwa hiyo nishajiandaa mkichwa kwamba mambo hata kikua sitapata pressure.
Bila pressure.
Aisha jua sasa ewa mambo ya Kigoma kule nitakuwa tu zangu sawa kwa sababu Aisha tegemea yale mambo.
Eh.
Jiandaa kisaikolojia.
Mantali. Aisha jiandaa tayari. Sasa shida inakuwa ni kwamba katika maisha kuna changamoto huwa zinatokea katika business ambazo tunaingia. Kama kuna mtu ana business yake, kila kitu hakitaenda vizuri siku zote. Kuna ruombo itatokea.
Yeah.
Pambana. Sio kwa sababu leo mambo hayakuenda vizuri kwamba unaacha vyote, mimi naacha, siwezi ingia tena. No, no, no. Endelea kupambana. Bwana na mambo makubwa anayafanya. Yataendelea kukwama hivi na kuwa hivi. Ni sio vile au sio ndio anatoa kawaida hivi. No, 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 no. Endelea kupambana. Wale watu walishindwa kuendelea kupambana na mazingira mapya. Ndio maana walirudi ndani ya cage au walirudi ndani ya maisha yao ya kawaida. Leo tulisha kujua kama wewe una own business, una own big family, familia mzuri inapendeza. Kwa sababu mke wako amefanya vitu vidogo, mimi vya ndoa naisha, naisha, naisha.
Ya mwanamke naacha mimi.
No, no, no. Unatakiwa uwe tough mentally, ukuwe na uwezo wa kuhimili vishindo. Tuko sawa?
Tuko pamoja sana.
Kwa hiyo hakuna kitu kitaenda smooth hivi yeye na mambo inakuwa sawa. Lazima upambane. Sasa hawa watu walipotoka walikuwa faible mentalement. Kufika kule changamoto kidogo wanarudi. Usirudi kama wao. Ukishaanzisha anzisha, pambana. Usichange purpose, change plan ya kufikia purpose. Usichange destination. Unaweza kuwa unaenda sehemu fulani hivi, naenda Memphis leo. Hii njia kuko snow sana, tafuta nyingine.
Tule shememe na Roma.
Tufike tu.
Wewe mpaka ufike Memphis kule ambako unaenda.
Tafika.
Usipige za mambo, usiquit kazi ambayo unaifanya.
Yes.
Tuko sawa? Tuko sawa vijana?
Mm. Tuko sawa sana.
Ndio, ndio. Kwa hiyo hao watu walikuwa na low toughness mentally, na hii yote ni emotional intelligence. Nataka nitoe mfano kidogo kwa wewe ambao una soko duka, si vile? Siku moja unaweza ukasahau. Mimi yalinitokea wiki iliyopita, mke wangu nilinunua mbuzi. Sasa akaenda kuiweka ndani ya fridge, lakini kabla ya kuweka ndani, unajua mwanamke ukimnunulia mbuzi unamfurahisha sana. Akaklini kwanza mbuzi yote, akaklini yote vizuri sana. Sasa baada ya kuweza kuklini, akasahau kutia hii kamba kunini?
Anjiko la mbuzi. Anjiko la mbuzi.
Ku switch.
Mm.
Akasahau.
Aya ya.
Akaweka mbuzi yake yote mle na vyakula vingine na furaha kabisa.
Mungu wangu. Kesho nitaamka vizuri.
Usiku wote alikuwa anasema sema nashukuru kwa mbuzi.
Kama vocha mabola.
Siku tatu. Tusikie
Ye.
Ya, abo,
nyumba yote harufu ya nini?
Tawa.
kuna kakitu.
Kufungua fridge hivi.
Ye. Hizi aje.
Hata kutoa mfano, mimi siko mfanya biashara. Huyu bwana niko na fridge 7.
Yeah.
Zote anafanya hiyo mistake.
Ishatokea sana.
Unasikia vipi?
Ye.
Yeah.
Sasa problème entrepreneuriat nasema hivi, il est interdit de pleurer.
Yes.
Usilie. Il est interdit de pleurer mon entrepreneuriat. Wewe ukue ndio tunasema hivi toughness ya kupambana na changamoto.
Unajiandaa kisaikolojia.
Usiquit.
Bon.
Bwana mwe mwabe.
Imakala.
Imakala tata.
Bo ete no sibashi ete bio ete bio sibishi lakini lazima tuola. Tatoshoto onyuma.
Yes.
Ili yoto nyuma wike to wapi ete osa. Osa kubwa sana. Na mwe bolombe.
Imakala.
Imakala.
Ya. Sasa tatizo lingine ni watu ambao hawa ndege walitoka kwa mikumbo. Mikumbo. Walipoona ndege wengi wanatoka.
Wow.
Chintu chaya
Wengi wakatoka.
Okay, uli sawa.
Nini? Unajua turudi.
Toshikare.
Shida nini hapa? Unapotoka kwa mikumbo, unapofanya kwa sababu wengine wamefanya, unapofanya kwa kuiga, hautakuwa na uwezo wa kuhimili vishindo.
Mm.
Kwa nini haukudhamiria? Waswahili wanasema panapo nia pana nini?
Pana njia.
Pana majaliwa.
Pana njia. Wewe ukuwa na nia kutoka. Ulitoka kwa sababu wengine walitoka.
Utafika kidogo hivi, unashindwa. Unarudi kwenye hali yako ya zamani. Mikumbo inatusumbua sana. Fulani atu yanongoso sotumi, ole na Holande nongoso Holande. Oh, man, come on. Hii vitu havitatusaidia. Hakikisha kwamba ulizamiria kufanya ambacho tunakizamiria, ili kwamba usifike kule tena uturudilie huku. Tushaanza kukuita mtu fulani, ushajenga brand fulani, siku tatu, ushakuwa na titre gani?
Ni SVP.
SVP. Aishajulikana, sio tu Tennessee, MP partout. Unajua mimi namjua. Natoka namjua. Lakini baada ya miaka 2 3 4 adogo nalo wote wana.
Nalwile elebyo.
Na abantu bose bana base Amerikani.
Unatuangusha. Pambana huko.
Ndani.
Hakuna ambaye alifika kule kwa sababu mambo yalikuwa rahisi. Ukifuata historia za Elon Musk, kuko zile nani zake zilikuwa zinarate kwenda. Na zikirate ni milioni.
Mamilioni.
Mamilioni ya madolari inaenda. Lakini utasikia sema anakuwa kulia, unaona mimi naviacha. Hapana, aliendelea kupambana. Akasema nitaendelea kukaa. Kwa hiyo sisi wote tunatakiwa tuwe na ile spirit katika mambo ambayo tunafanya katika maisha yetu. Kumbuka tuko ndani ya ukombozi wa nini?
Wa fikra.
Mikumbo. Na mikumbo, unapoenda kwa mikumbo unakuwa au kujiandaa vya kutosha. Unakuwa au kujiandaa vya kutosha. Unaenda hivyo au kujiandaa vya kutosha, alafu mambo yakaanza kutokea kule, sio kwamba hauna nguvu. Shida ni kwamba kama hujajiandaa vya kutosha, adui atakuweza. Adui nani? Zile changamoto mbalimbali zitakuweza kwa sababu hujajiandaa vya kutosha. Kwa sababu kujipanga, ulitoka tu kaenda. Lakini kama umejiandaa mentally, kama haya mambo, unajua wale watu ambao wanafanya entrepreneurial wanaandaliwa. Ndio maana hawa jamaa ambao wanafanya ma business wanakuwa na masemina kama haya ya kuandaa, ili kwa mambo yakitokea huko wasiwe haraka tena ku give up na kuanza kurudi. Wanaandaliwa, ujue ambacho unakifanya. Na mwewe wabe Tujiandae.
Imakala.
Tusiende kwa mikumbo.
Usipate watu.
Kitu kingine, walipofika kule, kwa nini walirudi? Walienda kudharau mazingira. Nimeshawahi kusikia watu hapa sasa, hii Marekani ndio mimi.
Yolumba lumba.
Na yote kama nini ya ruhusu nini?
Shishende hata citizen shataka.
Hii Marekani Bena mwe mwe.
Imakala.
Mheshimiwa Kabibi.
Manga.
Ibale manga.
Hii Marekani yenu mimi ndio mtu sumbua abantu.
Sawa
Sawa sawa na kambi.
Sawa sawa na Dar es Salaam.
Kweli. Unajua hivi, uliza kwanza wazazi wako, hivi walionaka mzungu mara ngapi kule kwetu? Kuona mzungu sasa mbona mchukua asilimia ile. Yaani mpaka mzee unaona mzungu, mzee anasema mbona kama na nakemi nini bwana. Lakini leo tunafika hapa tunakula nao, wanakuwa ni majirani, girlfriend, boyfriend, wengine wafanyikazi wenzetu tunaanza kuwadharau. Kuna watu wazee mkiongole tu ni kwanza. Subiri nikukumbushe kitu kimoja. Subiri nikukumbushe kitu kimoja. Ukubwa au umuhimu wa mzungu hautokani kwamba yeye ni mtu mweupe au ana akili sana kutuzidi au mambo mengine. Ukubwa ni yale mambo ambayo yeye amesha achieve ndani ya maisha yake, ni makubwa ambayo sisi ni lazima tuibie.
Brand ambayo
Tusikuwe tu wajuaje sema unajua sisi Wabembe bwana au sisi wa Kongo wa Afrika. No, no, no. Yule ambaye amefanya kikubwa, chukua kwake na wewe. Bembe kitabile gas. Wengi wabi, wengi wabi. Wewe tuibo ole bene kama wengi wabi tu bene.
Bakyo tenda kamulele moyo okuba ili mwilimbo la moso.
Limbo la moso.
Bembe
Tusitoisha ule mzee wala shimwe kama wengi walungi kama ndura. Tutete vivi. Mena mwe Muru.
Unoichele manga.
Imakala tata.
Walipofika ndani ya eneo mpya, mazingira mapya ambayo yalikuwa nje ya keji, walienda kudharau yale mazingira, wakasema bora turudi kule. Wakashindwa kujua kwamba walitamani kwa muda mrefu kwenda kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, hizi lugha za kudharau hapa tulipo ni kama vile tunajilaani, kwa sababu ni miaka na miaka tuliomba kufika hapa, tulikuwa hatujapata hii nafasi. Leo tumepata nafasi yenyewe, tunatakiwa kushukuru na tunatakiwa kuitumikia nafasi hii haki yake, tujifunze kile ambacho tunatakiwa kujifunza. Safi sana. Kwa hiyo hiyo ni falsafa ambayo ilikuwa nyuma Ya maamuzi ya ndege B. Twende ndege C. Kwa nini sasa ndege C baada ya kutoka ndani ya cage hawakurudi tena?
Ndo mie.
Kwa nini? Kitu cha kwanza, walikubali changamoto zote za mazingira mapya. Walikubali changamoto zote za mazingira mapya. Mimi naanza ndoa leo, mimi naingia ndani ya uongozi leo, mimi naanza business leo, nitakubali yote ambayo nitapambana nayo. Kuna kuomba, kuna kupata, kuna kushuka na kupanda, kuna mazuri na mabaya, itapambana na yote. Wale ndege walipotoka mle, hali ya hewa iliwabadilikia ambayo hawakuzoea kwa muda mrefu. Wengine walizaliwa ndani ya cage, lakini walipofika kule wakakuta kwamba hali ilikuwa tofauti, wakaikubali kwanza ile hali, wakaizoea na kuanza kupambana nayo. Hawakuquit, walianza kupambana nayo hivyo hivyo. Ni kitu cha kwanza kiliwatuma wasirudi, walizoea changamoto za mazingira mapya, kwa sababu kila mazingira mapya lazima utapata changamoto mbalimbali. Yeah. Kitu cha pili, walikuwa na mental toughness ya hali ya juu, walikuwa na uimara wa kifikra wa kupambana na zile changamoto. Ndio kitu ambacho kiliwasaidia, walikuwa na uimara wa kifikra.
Yes.
Kwa hiyo wewe ambao uko hapa, kama unapenda kuquit sana au unaogopa sana kufanya, tayari Kasai inaanza kutuambia kwamba mental toughness yako iko chini.
Ni ndogo sana. Napenda vya bure.
Faible.
Ndemba.
Uko sawa? Mental toughness yako iko nataka anza kuwa chini, ni kaalama fulani. Kwa lazima uwe na uwezo wa kupambana. Useme mimi nitapambana na hiki kitu.
Mpaka nifanikishe.
Na hao watu wanapochukua riski fulani, wakishaamua kufanya kitu fulani, inakuwa ni vigumu kuquit. Wamechukua riski ya kutoka ndani ya cage ambako hakuna mtu ambaye atawasimamia, hakuna mtu ambaye atawapa chakula. Na walipofika kule wakasema sisi hii riski tumeichukua, hatuta quit, hatutarudi nyuma. No retreat, no surrender.
Surrender.
Tutaendelea mpaka tufike mwisho. Ndo spirit walikuwa nayo na ndo spirit tunatakiwa kuichukua. Tutayasoma hapa nyuma baadaye tena tuyafafanue vizuri zaidi. Na hao watu walitambua kwamba mazingira mapya egal tabia mpya. Ina maana kwamba walifanya adaptation ya tabia, walikubali kutoka ndani ya comfort zone, ndani ya mazoea, ndani ya tabia ambazo tumezizoea za kila siku. Walisema sisi tutatoka ndani ya hii hali. Akasema haya ni mazingira mapya, lazima tuwe pia watu wapya ndani ya mazingira mapya. Kwa hiyo inawezekana kwamba leo umeingia ndani ya business, ndani ya ndoa, ndani ya uongozi, ukiwa na ulevi wa kupindukia utaharibu. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba kabla sijakuwa kiongozi, kabla sijakuwa mme au mke, kabla sijakuwa mtu wa business entrepreneur, kabla sijakuwa mwanafunzi, nilikuwa na tabia mbalimbali huku, lakini hizi tabia hizi hazihitajiki huku. Nikizileta huku nitafeli, nitarudi. Unatakiwa kujitahidi kuwa responsible sasa. Jua hapa sio tena bia sita. Hatujakataa mtu kuenjoy maisha yake, lakini unatakiwa kujua hapa mbili zinatosha, ili kwamba niongee na mtu kusimu na nimwambie kuhusu business vizuri.
Niko sawa.
Bila hivyo utaweza kuambia wiki no business bwana, mambo yanaenda vibaya. Bila hivyo unaanza kupiga mke. Bila hivyo ndani ya uongozi maamuzi inakuwa ieleweki. Kwa hiyo unashindwa kuelewa kwamba mazingira pia yanatakiwa kuendana na tabia ambazo uko nazo. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na flexibility, tutavisoma huko ni aina za fikra. Unatakiwa kuwa na flexibility ya kugeuza kutokana na pale ulipo. Hapana tuko hapa hiki tukio wabembe bwana. Yeye tabi no. Kama tuko sehemu fulani ambayo imejiheshimu. Mfano tumeenda kwenye mkutano mkubwa, kuna watu wa aina mbalimbali. Sio wabembe tu. Kuna hali ambazo lazima ujiadapt za pale. Sasa unaona gisi wanakuwa mbona hivyo tu. Unaona yoro na nyuma hivi hapo bibi.
Ndabajorohi.
Itela tenda bibi hivi hapo no. Madrange mabi hivi hapo no. Kuna hali ambazo unatakiwa uzifiche. Huko hapo unajiadapt na ile mazingira ambayo unaishi. Bera mwe mwe.
Imakala.
Imakala.
Ye mulonge.
Imakala.
Ni kitu cha kwanza. Hilo ni kitu cha pili. Kwa hiyo unatakiwa kujua tabia ambazo ni hatarishi kwa eneo au kitu unachokifanya na tabia ambazo ni faida kwa eneo au kitu ambacho unakifanya. Lazima utambue hiyo mambo. Kitu kingine cha tatu, walikubali majukumu yao. Walijua kwamba sisi kama ndege, halisia yetu sio kuwa ndani ya cage. Uhalisia wetu, uhalisia ina maana nature tulivyoumbwa na Mungu ni kuruka. Sasa tukiendelea kubaki ndani ya cage hapa, huu sio uhalisia. Hii ni irresponsibility. Tuko tunaishi nje ya majukumu yetu. Na walipofika kule wakasema sisi tutavaa majukumu yetu. Tutajitafutia chakula, tutajitafutia pa kulala, tutafanya kila kitu. Ndio spirit ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo ndani ya maisha yako mpendwa, lazima uwe responsible. Kubali kwamba unajua sisi mara nyingi tunapenda ku blame au kulaumu watu wengine. Tunachopata makosa yetu ni fulani ndo alituma mimi nafanya.
Yes.
Yeah. Fulani ndo alituma unafanya. Ina maana wewe uko na makosa. Kwa nini ulimruhusu afanye? Fulani ndo alinituma mimi nifanye. Uko na akili yako. Uko irresponsible direct. Yeah. Na kitu kingine na cha mwisho ambacho kiliwasaidia wasirudi ndani ya cage ni kwamba walikuwa walibuni mambo ya kufanya. Walipofika ndani ya maeneo ambayo yalikuwa ni hatari, walibuni tufanye nini?
Creativity.
Creativity. Na hii ndio ile tunasema kwamba usichange purpose au destination yako. Unaweza kuchange plan, unayumba ndani ya plani zako, lakini kile kitu ambacho unakizamiria kukifanya lazima ukitimize. Fanya ndo maana ya creativity. Creative, kubuni mambo mapya kila siku ili uweze kufikia yale malengo ambayo uko nayo. Wale watu lengo lao ilikuwa ni kwamba tutakaa nje ya cage, lakini licha kwamba changamoto zilikuwa nyingi, waliendelea kubuni mambo mengine ambayo yaliendelea kuwasaidia kutokwenda nyuma. Mera mwenyewe mwa.
Ima.
Sasa hiyo ni falsafa ambayo ilikuwa nyuma ya maamuzi ya hizo ndege tatu, ndege A, B na C. Sasa nataka tuzungumze kuhusu fikra. Nataka nimalizie somo langu. Samahani, hata nimechukua muda mrefu sana.